Mashindano yalikuwa magumu, ila sisi tumeweza kujipanga kwa uwezo wa Mungu, tumefuata mbinu ya mwalimu toka mwanzo mpaka sasa hivi. Sisi target yetu ni kuwa championi na Mungu amesaidia tumekuwa championi. Hilo ndio lilikuwa lengo letu na kupandisha timu daraja.
Kiujumla wewe kiwango chako mpaka umefanikiwa kuchukua tuzo ya mfungaji bora, tuzo ya mchezaji bora wa mashindano. Wewe hizi tuzo zina maana gani kwenye maisha yako, career yako ya soka mpaka sasa?
Cha kwanza hizi zina motivate mimi kuendelea kupambana, kuongeza juhudi katika kila hali ili niweze kufikia malengo ninayotaka.
Mwisho,
Kocha mkuu labda kuna chochote alichokuambia baada ya kupokea hizo tuzo zote mbili?
Cha kwanza amenisupport tu, cha pili amesema kwamba niendelee kupambana kwa sababu gani? Malengo bado yako ni mengi na lazima ni achieve malengo yangu na nataka, ndio maana lengo lake kubwa kunipandisha, kunihamisha position, kunitoa defensive mpaka holding midfield kule mbele kwa ajili ya kusupport team kwenda kupata matokeo.
Unamzungumziaje kocha Habib Kondo? Ni kocha wa namna gani na amekusupport vipi mpaka kuchukua hizo tuzo mbili?
Ni kocha mzuri kwa sababu gani ameweza kunipushi, ananiambia mimi najua niendelee kupambana, nisikate tamaa kwa sababu maisha yanayotoka sisi ni maisha ambayo ndio hivyo dhaifu hali, kwa lazima upambane kufikia malengo.
Ndoto yako ni ipi sasa baada ya haya mashindano?
Ndoto yangu mimi ni kufika mbali, kucheza ligi kubwa tena sio nje, nje ya nchi.
Nashukuru sana.
Asante.